LYOIDS Outfit hapa hivi chilling with TTW TV mzee. Watch out, watch out mzee.
Welcome to the Trend Worldwide TV, where we bring you all entertaining news and all entertaining stories cutting across all the globe. TTW TV. Kindly subscribe on our YouTube channel. Na leo hii niko na mzito, yani the fashion designer, yani Mr. Fashionista, Mr. Malukuluku. Natakuwa natueleza mengi kumuhusu yeye mwenyewe. Basi ukiitwa nani?
Yeah, by the name naitwa Lord LYOIDS Outfit. Yeah.
Lord LYOIDS Outfits.
Yeah, Lord LYOIDS Outfit. So huku kazi tu ni kuvalisha wasanii.
Hey, but then kiangalia bado nini umechafua mbaya, umechafua mbaya sana.
Shukran, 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 shukran.
Hey. So but then nini kama hii look nini jenye, because since you are all about fashion, ningependa tu nichapie leo nini kama hii nini, but hata pia mimi vile nimekuwa dressed leo, nimekuwa dressed in courtesy of Lord LYOIDS outfits, na basi nichapie basi labda nini mtu mwenye angetaka kujua more about fashion.
More about fashion.
Yeah.
So tukienda kwa viatu tumepiga high fashion shoe.
High fashion show.
High fashion shoe. Trouser tumepiga camouflage. So unaona iko na print za farasi.
Camouflage. Yeah.
Alafu juu tumepiga sweta fulani hivi. Unapatanga na wanaija nini nini.
Yeah.
Kuna Wizkid.
Ah. Eh.
So kile tunafanya tu tuna try ku bring fashion place inafaa ikuwe.
Kwa sasa in short sasa hii nini look yote inaitwa juu viatu nimesikia.
Hii. Okay, hii kivyangu mimi naita cathedral outfit. Yeah, ni combination ya kitambo na sasa, so ni Uptown Cathedral.
Wase leo basi mkiniangalia hivi leo nimedunga Uptown Cathedral.
Hiyo ni new stuff in town. Sasa watu wengi wanajua ni mimi tu na maplug zangu na gang gang.
Na gang gang.
Yeah.
So na wewe sasa labda tukitaka kujua labda hii na hii yako umedunga leo.
Hata mi yangu bado ni Uptown Cathedral. Juu ukiangalia kiatu hapo kuna venye unaona hadi vidole hapo. Sijui kama cameraman anaweza zoom zoom.
Zoom, zoom.
Eh.
Cameraman zoom hapo hivyo.
Eh, unaweza hadi viatu.
Rob J. Director, fanya maneno.
Eh, alafu sasa ukiangalia hapa hivi nimepiga mabuds. Nimepiga mabuds, so hii ni camouflage bado. Alafu nimekupigia silk shati.
Camouflage.
Yeah, alafu shades hapo nini nini, pearls hapo. Hey, tuna bring it back vile inafaa tu.
Kala alafu saa hii bag umebeba hapo kando.
Hii bag. Hii bag ni una compliment juu hapa kuna blue na kuna blue. So kenye tunafanya tu tuna open our brain yani in terms ya kufanya fashion. Hatuko limited.
Wow.
Yeah.
So kwa hivyo in short unamaanisha yani nini in fashion, yani unafanya nini? Inaitwaje? You should be a risk taker.
Yeah, risk taker juu kuna mimi naweza kwambia sijui bag nini, sijui kiatu, sijui nini, no. Do your thing. As long as inakubamba vile umejiangalia kwa mirror, fanya hiyo shughuli.
So labda mtu anza kujua labda nini inaitwaje, labda majob zenye ushachapa, kama ushai dress wasanii, yani nini kazi yako, labda unaweza kutuchapia nini some of your achievements zenye umeshafanya so far nini with the fashion design.
Okay, in terms ya fashion kwa music industry nimedress akina first and foremost Octopizzo, Arrow Boy, Naiboi, nimevalisha Boss Emoji, HDF, Danko Mich.
Wow. Hey. Wow. Ooh. Niceness.
List ni refu, list ni refu.
Kale.
Moji Shortbaba, Bamba KBO, video yake tumemdress. Hebu toa hiyo video Bamba KBO.
Mr.
Wasanii Mr Seed tumevalisha tu a couple.
Seed. Yeah.
Kile tunafanya ni ile tunatry kuweka taste yetu ya fashion kwa music industry na tunawapatia the best that tunaweza kabisa.
Oh wow, nice. Kwa hivyo sasa labda nini, labda kuna msanii mmoja labda nini, labda angependa kufanya muziki yake na labda angependa umdress. So wewe sasa nini package yako nini? Package yako wewe iko aje?
Package yangu tu akutafuta ama nitafute hapo Lord LYOIDS Outfit IG, Facebook hapo. Anitafute. Tuna na work na upcoming price yao, package yao ni different na wasenye ni established. Juu hata saizi tuna work na wanaija fulani. Kuna video itatoka na Naiboi. So package ni different according to pia na msanii, but tunakupatia the best quality. Juu hata sisi saizi vile tuna work, tuna pia tuna give back to society in terms ya look. Bado kuna venye naweza kuvalisha wewe upcoming kama Starboy, na si lazima unichunie ati ile do zile ati zote zote.
Yeah, but they, yeah.
Nitakusaidia na wewe bora usisahau penye umetoka yani.
Yeah, but they, yani nini zinaitwa nini credits.
Credits, acheze credits hapo.
Yeah.
To push brand. Juu saizi kitu tunataka kufanya fashion, unajua wasanii wengi wapigi look vile inafaa.
By the way,
So ndio kwa maana tuko hivyo open, package si kubwa.
and ni kama saa nikuuliza sasa nini in East Africa, labda kuna sense ya fashion ya msanii mgani unasema labda unabishana nayo ama ungetaka ufike?
Utafurahia? Okay, ya msanii mwenye Anatry ku bring fashion. Jux ako sawa. Diamond ako fiti. Unajua fashion is all about taking risk. Unaona kuna venye mtu anaweza ona msee amepiga earrings fulani, kuna msee anaweza ona msee amepiga shati fulani, trao fulani. Unajua sasa mi in terms ya judgment yangu ya kusema msanii ni mnoma kwa kuvalishana, yani kwa kuvaa, naweza sema in terms ya hiyo angle ya vile ametry kupull stuff fulani, outfit fulani yenye hata sijaiona ama yenye mtu hawezi pata.
Yeah. Kwa hivyo ni kama baadhi nini Pozo hujiita nini Mr Fashionista. Unza sema nini, unza compliment nini kuhusu nini inaitwaje? Labda dressing code ya Pozo.
Ah, mwambie tu anitafute, alafu aache zile za Garissa. Anitafute tu.
Kali hiyo. So labda maybe apart from fashion, what other job do you do maybe?
Hustle lingine yenye mimi nadu, nafanya bado music. Bado naweza script video za mangoma.
Usanii uko na labda na ngoma imeshatoka nje.
Usanii?
Usanii.
Yacha tuongee siku ingine tukinini. Leo tuongelee manguo. Leo tuongelee manguo.
Manguo. So labda nini swali lingine about labda nini manguo labda ningependa kuuliza. So hizi pete sasa tuseme hizi saa hizi ni
Hizi hapa kuna unaona kama hii ni kadi, unaona sasa mimi navanga kadi kwa pete. Wale wanachezanga kadi, mimi navanga kadi kwa pete. Hii ni vibe ya Egypt. Hii ni vibe ya Egypt, bado ni vibe ya Egypt. Tuna bring two fashion sense yani with meaning yani. Hatuvai yani kuvaa tu for the sake of kuvaa.
Yeah, with meaning. So in case labda nini pia nini tukikama maybe kama kuna wedding, wewe pia dress wase ama tu ni only artist, uko tu restricted nini una dress tu only artist?
Na cover wide range ni vile saizi wasee wamenijua in terms ya kuvalisha wasanii, but bado naweza kustylia bado kama uko na wedding, kama unaenda meeting, kama uko na theme tu yoyote tu yenye unafikiria creative zote zote na deliver. But for now yenye wananijua nao ni usanii, but na do all.
Oh, so maybe script gani labda umeshaichora yenye kanini labda ikafika katika kitengo ya juu kabisa?
Ya mziki ama ya nini?
Ya mziki, fashion, it comes to fashion. Yeah.
Ya fashion. Siwezi sema ati mimi ni big name, so I'm in the making, I'm in the making. Ideas niko nazo.
Lakini bado unajiamini.
Ai. Kama kuna stylist anaona anaweza niosha akuje tu on table.
Baadaye kitu cha kwanza baadaye ni kujiamini kwanza. Kwa hivyo kama baadaye ni designer pale nje, kitu cha kwanza ama unafanya hustle yoyote, kitu cha kwanza ujiamini ndio uaminiwe, si ndio?
Hata mi vile nilianza story yangu ya kuvalishana, nilianza from mimi. Mimi mwenyewe. Hata niko sure vile nilikuwa mdogo, look lazima nilikuwa napiga. So ilianza from mimi, after hapo nikadress watu wawili watatu.
Uko nini naweza?
Because so mimi mwenyewe nika believe, hadi saizi na believe ndaja pigisha Diamond look, ndaja pigisha Burna Boy, Wizkid, all the big names yani.
Yeah.
Khaligraph, kwanza Khaligraph bana mzee nitafute pia.
Utamwambia nini?
Nitamwambia nitafute. Nitafute nikupige look.
So maybe nini punchline before sasa tuende nini break. Labda unaweza kaambia je nini wale wase wenye udress umbwakni
Wenye wana dress mbwakni.
ama kuna look umbwakni.
Unajua kuna venye look mbwakni, unajua definition ni mingi kwa wasee. Kuna venye msee wa Mushadha huko vile anapiganga zile nguchi zake. Wewe ukipiga look yako safi kwake nini mbwakni. So wewe kuwa na confidence yako, bora tu na embrace vile inafaa. But mimi kivyangu unapiganga mbwakni. Kaa tu na mbwakni yako. Mi yangu si mbwakni.
And now we go for break. Lord LYOIDS unaweza katupeleka break kiasi, tukirudi nini our next segment.
Yeah, hai. Lord LYOIDS outfit up hivi chilling with TTW TV mzee. Watch out, watch out mzee. Fashion mzee. Alafu ujue story. Nitakuwa napigisha huyu presenter look.
Niceness, niceness. Jina je wase, basi tumerudi katika episode yetu ya pili tukiwa na Lord LYOIDS outfit. Na basi ukiangalia basi ameweza kuweza.
Uno plug Kanairo number 1.
Basi cameraman unza zoom tu. Saa hii sangala iluku sasa Sunday inaitwaje?
Hii inaitwa JJ plus mimi. Mimi JJ mimi.
JJ yuyu.
JJ mimi.
Kwa hivyo sasa labda hiyo JJ Lloyd.
JJ Lord Lloyd.
So hapa sasa tukianza labda hii nini? Hii hapa ya juu inaitwaje sasa?
Hii. Hii okay, unajua mi look ni mingi saa zinanga majina. Hii inaweza kwambia enda tu angalie, unaona ile ngoma fulani ya Diamond. Ile yake na anaitwa Jele Koffi Olomide ama nani? Fally Ipupa. Si Fally Ipupa, Koffi.
Fally Ipupa.
Hiyo mpya hiyo alipiga kai ya white.
Wa.
Sana mimi wa. Sasa mimi nimepiga sasa hii wa yangu. Hadi naweza kufanya ukuwe wa.
Sasa hii wa ni denim.
Denim.
Denim wa.
Ah, kali kali kali. Alafu na chini tukiteremka chini.
Ah, sasa tukienda chini. Sasa chini tunaona sasa ni jeje sasa yenyewe mzee. Mimi ndo ni kama ndo nilimtafutia wa kwanza hiyo. Mimi ndo nilimtafutia wa kwanza.
Ah.
Nikabakia na masterpiece nyingine.
Kweli naona.
Masterpiece, masterpiece.
But then nini juu umetaja baadaye masterpiece nini? Labda nini dressing code ya masterpiece unasema iko aje?
Naweza rate 6 out of 10.
6 out of 10. Na vile huyu jamaa bado udunga.
Ah, ni vile hajapata touch yangu bado.
Ah, kali. So nini? Na mtu kwa baadaye pia kuna Ringtone Apoko.
Yeah.
Huwa anasema baadaye yeye ndio nini ndio anaona the most handsome man, yani mtu mwenye kuwa na maluku hatari hatari kabisa. Unasema nini kuhusu nini luku ya Ringtone Apoko labda?
Ringtone Apoko akunywe maji alale. Hapa hakuna look, hapa hakuna look, hapa hakuna look.
Ah, Ringtone Apoko nini? Unasikia jamaa baadaye vile anasema kweli ati luku yako haiwezi.
Look yake iwezi.
Labda
Cheki, natuma sera. Natuma sera.
Akupatie kazi.
Apoko nitafutie kazi ya kukuvalisha. Ndakuvalisha mzee. Usitumie hizo pesa zinasema sijui 100,000, sijui 200. Unaona outfit na outfit yenyewe mimi sioni kaa iko. Imefikia hiyo standard ya hiyo do.
Kwa hivyo sasa nini labda nini kulingana na labda body ya Apoko vile iko, maybe unaweza msuggestia vae look ina nini design inakaje?
Design unajua saa okay, mi according na mimi vile huvalisha wasanii, mi huvalisha msanii according na ngoma na location, yeah, na feeling ya ngoma juu hakuna venye unaweza valisha mtu suti na ako kwa beach, unaona?
Ah, kweli kweli ya.
Yeah. Yeah, na kama sasa nikuvalishe t-shirt na nini kama umekufa. Tena sicheki hapo. Kuna look, as in kuna look mingi, kuna look yenye uko kanisani, maybe hiyo kukufa hiyo. Ziko mingi, ziko mingi.
So labda so maybe nini luku ingine, labda tukiongelea luku ya nani? Tuongelee luku ya nani? Juu baadaye leo ni exclusively about maluku na baadaye pia tunachambua nini waje wasanii wale wenye wako na maluku labda hatari hatari na wale wenye nini uchoma wakifikiria labda wako na luku hatari. So labda nilikuwa nataka kuuliza labda ushaienda nini kudress msanii ukapata labda nini twaje hizo maluku umempelekea labda zina nini azimtoshi labda.
Kuna zenye unaenda unaweza pata mtu ni mnono fupi round. So ukimvalisha trao moja, trao imemtight sijui kaa nini. Ina happen, hiyo ina happen, yeah. But kenye mtu unafanyanga kwanza before uende uvalishe msanii unafaa uchukue measurement kwanza. Yeah. But kuna zile impromptu unapigiwa ni aje kama dress msee leo leo. So hapo ni nangu unapata umechoma kiasi. But okay, mi na timu yangu tunakuwa tumejipanga vizuri. Tumejipanga ile kuna malook.
Oh, so you got a team.
Yeah, team iko. Sasa ina work me solo.
Oh, kale kale.
Team ni big, yeah.
Kwa hivyo sasa labda hii nini? Hii hapa design labda ya kudunga nini nitoje ma nini?
Ma animals.
Ma animals juu ya gloves. Hii hapa sasa ndio inaitwaje?
Hii ni tu ku appreciate Africa juu hizi ni vitu zote za Afrika zote. So unaziweka tu zote kwa mkono. Una embrace tu Afrika. Juu hizi vitu zote zinapatikana huku.
Wow.
Spider iko huku nini?
By the way, nice.
Yeah. So tuna try ku wengine wakipiga ice ice, sisi tunapiga hizi.
Ah, kale kale kale. So nini kwa hapa hivi pia ni nini African.
Hapa sasa ni Afrika, hapa sasa tunacheza Afrika na
African, appreciating African nini culture.
culture na pulse.
Kali sana.
Pulse bado ni Afrika. Yeah.
Kweli kweli kweli. Luku imeweza. Kwa hivyo sana na labda hii nini? Labda hii specs zenye umedunga saa hizi.
Yeah, hizi ni nilizipata tu, alafu mi hupenda kuchagua zile vitu zenye hazina watu wengi. Yeah, mi hupenda uniqueness. Unajua fashion is all about uniqueness, stand out.
Sure.
Mi definition yangu tu ni bora ume stand out. Usivae kama wa Cambodia, as in wewe umepiga yellow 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 yellow. Kwanza ubahati mzee. Yellow kila video, kwani hakuna kala zingine za video zenye unaweza dress zingine? Nitafute pia na wewe.
Kwa hivyo unasikia baadhi ya wasanii leo baadaye nini, this is a great challenge. Na baadaye ni mtu aje anaziongea pia tukiona which hizi sisema ni kuwaingilia nini, lakini kama nini umefeel baadaye ni mtu aje sense of fashion yake, unamfollow baadaye kwa IG yake, muangalie ile kazi anafanya juu baadaye kazi baadaye pia anafanya kazi na nini yenye inaonekana. Basi I think tukimalizia hiyo nilikuwa nataka sasa tuende katika our third segment ambapo tutakuwa tunauliza maswali zetu ngapi? 5. Je, mko tayari? Uko tayari?
Niko tayari mimi. Born ready.
Sawa basi, ready and ready and ready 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 ready.
Ready. Born ready, yeah.
Kabisa. So So labda nilikuwa nataka kuuliza baadhi swali letu la kwanza kabisa. Ushaenda maybe na meeting, eh? Mali yes mko in a meeting, then bahati mbaya labda nini a packet of condom labda ikaanguka bahati mbaya na ulikuwa katikati ya wasee.
Ah, hiyo haijanifanyikia. Hiyo haijanifanyikia hiyo.
Eje kufanyikia. So maybe unaweza kutumia maybe the most embarrassing thing yenye imesha kufanyikia in public place.
In public place. Hey, hey, hey. Ni gani eh? Hiyo ni ile nikiwa myoung. Si unajua ile design unajipiningi saa hizo makondiko. Eh. Sasa shauri fulani akaona hiyo kondiko hapo. So sikupata.
Basi tukienda katika swali letu la pili. Labda nilikuwa nataka kuuliza wewe kama wewe unaweza tembea na demu yako tao kama labda umemshikilia mkono?
Eh, mi naweza, mi ni lover boy. Mi naweza.
Wewe ni lover boy.
Mi ni lover boy. As in, si ndio, sinaonyesha the world, the beauty. The beauty in the eyes of the beholder.
Baadaye ni kupata wao baadaye machali kama baadaye ni ngumu pia. Ni ngumu ni rahisi. Wewe ni ngumu ni rahisi.
Juu mi ni mmoja wao, so ni rahisi.
So ni vizuri kujikubali, ni vizuri kujikubali. So swali letu la tatu. Umeshaenda church ukaomba ukaanguka wewe?
Eh, unajua mi ni MSDA. Sasa si hatunanga hizo stories za kuombeombea hivyo. But nishaianguka kweli. And nishai feel presence ya God.
Usha feel presence of God.
Eh, but sijaianguka chini.
Kali sana. Na labda tena swali letu la nne. Ushaenda labda ku dress msanii? Ukapata nini? Labda hizo manini zenye nini intoje? Manguo zenye umempelekea. Labda ilikuwa ndogo, alafu ikararuka bahati mbaya. Ikabidi tena umekimbia nini kuzunguka tena kwenda kumtafutia luku nyingine.
Eh, ishai happen, ina happen hiyo. Eh, na lazima video ifanyike. So lazima uchangamke.
Labda unaweza kututajia ilifanyika kwa msanii mgani?
Ah, nikitaja atanianda, acha nisitaje ni nani. Eh.
Sasa katika swali letu la tano kabisa, umesema tumuulize gani? Oh, so saizi labda nini? Tuseme nini katika swali letu la tano na la mwisho kabisa. In case saizi Simple Boy amekuja ku nini, amekuapproach umdress. Utamdress look inakaje? Nakumbuka ni Simple Boy.
Hey. Nitamdress tu look yenye hata ka Simple Boy. Eh, hiyo ndio naweza fanya. So Simple Boy pia nitafute.
Sure. And na baadaye nini, I think this is an extra question. Lakini nilikuwa nataka kuuliza baadaye, kuna wasanii wenye wanakuanga nini hard to dress?
Eh, kuna wasanii yenye ni ngumu kudress.
Ama hata msee mwenye nini mwenye ako hard to dress.
Eh, mtu mwenye anaona anaweza vaa. Unajua sati kila mtu anaweza vaa. Sati kila mtu kinja anaweza vaa. Unaweza ona maybe umepiga look yako lakini look yako imemiss kabisa. Eh, unajua look it's all about combination, combination ya color, combination pia unaangalia pia ni kimachina hii kiatu itaingia hivi, hii itaingia hivi. Unaona vitu kama hizo eh.
Yo. Na umeshaenda kudress msee ukapata nienda na kudress.
Eh, ina happen hivyo. But sasa unajua pia uko shughuli. So unaweza acha tu pia mwenyewe ajidress tuone tu vile atakaa. Juu mi si at the end of the day mimi napata hiyo dola yangu.
Kabisa kabisa. I think sasa tukimalizia kabisa tutakuwa tunaenda katika segment yetu ya mwisho kabisa ambayo atakuwa anatuimbia ngoma. Na hii ngoma bado ukiimba tuko na tao moja 1000 yenye ambayo tutakupatia uende nayo ukiimba hii ngoma, si ndio?
Sawa.
Ni one of the songs zenye zimesha hit. Lyoids atakuwa anatuimbia leo. Cut out.
Sawa sawa. Omba mbamba, omba omba mba, omba we omba mbamba, omba omba mba. Mi nisafishe rada. Nisafishe rada. Niko kwa fadhela. Niko kwa fadhela. Nimeacha mimi. Nimeacha mimi. Ngoja nishindwe. Oh, nishindwe mbona? Ngomba nishindwe. Kwani unitakia mabaya? We mabaya ndugu omba. Omba, omba mbamba.
Omba omba mba omba omba mba omba we omba mba omba we nikakufa moyo nisharishe a nimekosa nguo a ninakemewa a ninaonewa a ewe omba.
Kweli nyuma jaribu kuimba ngoma kabisa. So nini labda tuseme sa out of 10, yani kwa fashion unajirate wapi?
Mimi najirate on the top yani. On the top number 1, numero uno.
Number 1.
Yeah.
Kwa hivyo sasa tuseme kwa umse kama nani, Diman Mkare, since baadaye pia nimeona kazi zake, unasema kazi yake ikoje?
Kazi yake iko tu sawa, ako tu sawa. Ako tu sawa lakini yeye ni number 2 huko, 3 huko. Kama stylist ni wengi. Yeah.
Sasa basi. Na basi tukimalizia kabisa ningependa labda upatie wasee nini punchline ya fashion.
Okay, ya fashion. Mimi naweza ambia wasee wajue ku coordinate color. Combination ya color very hiyo iko very important. Alafu kuwe on the trend yani. Kama unataka ku stand out in fashion, kuwa on the trend alafu ufuse hapo na kitu yenye unaona inaweza blend nayo. Sasa pia saizi wasee wanapiga baggy, wewe unapiga skinny jeans imekushika hapo sijui ni kama nini ka hipster. Hiyo ni moja. Ingine naweza ambia wasee try, yani tusipige look tu zile zinafanana kila time. Juu wasee wengi saizi unapata wanapiga look zinafanana. Msee unapata msee amepiga hivi, Willy Paul amepiga hivi kwa hii video, Bahati ashapiga hivi. Poze amepiga tena kwa hii video hivi yellow. Afu wasee waache yellow mingi. Alafu na OG nitafute. Apoko mzee, hizo pesa zako mingi nigawie kidogo tu nikuvalishe video yako moja. Nani mwingine? Msanii tu anajaribu kupiga look ni masterpiece. Ona anajaribu. Kanairo mzima.
Kwa hivyo basi nini those are the artists but
Na Sauti Sol.
wase wasanii artists wengine basi nafaa basi mjitafute kwa sana. So maybe unataka tumalizia show, labda upatie watu info maybe how they can find you. And then we call it a wrap.
Okay. Mi kwa social media nitafute Lord LYOIDS Outfit. Yeah, all platform. YouTube kote kote, TikTok kote, Lord LYOIDS Outfit. Guys, watch TTW TV. Exclusive fashion hapo hivi, alafu juu hiyo story nitaanza kuvalisha mwenye anani interview akiinterview watu wengine.
Shukran sana, shukran sana. We call it a wrap.